Mwaka huu ambao tuko ni mwaka, ni kweli Mungu alisema ni kwa ajili ya kuingia kwa maeneo mapya kiroho, kibiashara, kihuduma. Hakuna jinsi tutakavyoweza kuingia katika maeneo mapya, katika viwango vipya tukiwa waoga. Bwana asifiwe. Ukiwa mwoga hauwezi anzisha biashara, hasa nyakati hizi za uchumi mbaya. Utaogopa ushuru, utaogopa, na ukiogopa ndio hautakuwa na kitu na ndio utabakia vile. Bwana asifiwe. Yoshua na wana wa Israeli haya maneno wanaambiwa na Musa, kwa sababu kazi iliyo mbele yao ni kubwa sana, kazi ya kwenda kumiliki maeneo ambao Bwana aliwaahidia. Elewa, ahadi za Mungu ni za kweli. Mungu aliwaambia wataingia kwa manyumba ambayo hawakujenga, watakula matunda ya mashamba ambayo hawakupanda. Hiyo ilikuwa ni ahadi, na hiyo ahadi ilikuwa ichukuliwe kwa ujasiri. Walikuwa ni wasiwe waoga, wamtegemee Mungu. Na unapoangalia kwa maandiko, kwa Biblia, Biblia iko na mistari 365 ambayo inasema usiogope, kumaanisha kwa kila siku wapaswa ukiamuka useme mimi sitaogopa, kwa maana Bwana umeniambia nisiogope, utakuwa pamoja nami, utanilinda. Bwana wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na pesa, sitapungukiwa na marafiki, siwezi kupungukiwa na nguvu za kimwili na za kiroho, niko na nguvu. Unene maneno redrado saba, ongeza hata na mbili. Bwana asifiwe. Kama Mungu mwenyewe aliona kuna haja ya kuwa kila siku kuwe na neno usiogope, ni kumaanisha kuna mambo ambayo yanaweza kukuogopesha. Waweza ogopeshwa na kustuliwa na uchumi, waweza ogopeshwa na kutishiwa na changamoto, lakini Bwana anasema usiogope. Joshua na wana wa Israeli wakaambiwa msiogope. Kwa nini Mungu aongee na sisi kuhusu uoga? Ni vizuri tuelewe uoga ni nini. Uoga, sikia, uoga ni hali ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Uoga ni hali ambayo mtu anaweza kuwa nayo kutokana na tishio fulani, kutokana na changamoto fulani. Uoga, fear is a condition that can come as a result of a threat or a challenge. Uoga ni hali ambayo unaweza kuwa nayo kutokana na changamoto ama tishio fulani. Kwa mfano, na jirani yako ni mchawi na unajua kabisa anakuroga, wewe waweza kuogopa. Umesikia kuna waizi wako mtaani na wamejipanga na mapanga, waweza kuogopa. Na uoga unaweza kufanya usifanye kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya. Uoga, hiyo hali waweza kuwa nayo katika hali ya asili, physically, inaweza hata kuwa kwa hisia yako. Saa zingine uoga ni kihisia, na kweli mimi naona sasa hii biashara sitaianza kwa sababu hali ya uchumi vile inakaa si nzuri. Huo ndio uoga. Na mtu akiwa na uoga, hata saa zingine si, wakati mwingine kuna vile mwili ureact. Naelewa mwili ndio unatumika kufanya kile ambacho unapaswa kukifanya katika hali ya asili. Na kuna vile mwili ureact kuhusiana na uoga. Waweza kupata ripoti ya daktari, Mtu mwingine aliambiwa, wewe ukiendelea hivi vile unavyoendelea utakuwa na hali hii. Kuna jina, amini usiamini, akaanza kuogopa. Na kweli kama daktari alisema hivyo, hii hali inaweza kunipata na naona kama naweza kuwa nayo. That man, he was hit with that condition. Akaenda kwa daktari, he was admitted for that condition. Aliogopa, alafu systems za mwili zikaanza kukubaliana na vile alikubali kupitia kwa uoga. Elewa, hata uoga unaweza kuwa kiroho. Nimekwambia kuna vile mwili huanza kureact kuhusiana na uoga. Jambo la kwanza, ukiwa na uoga utaanza kupumua haraka haraka. Waweza kuanza kupumua haraka haraka. Na ukianza kupumua haraka haraka inamaanisha ya kwamba moyo ni lazima upige haraka haraka. Mishipa ya damu inapanuka ndio iaccommodate hiyo damu ambayo inapigwa haraka haraka. Muscles zinaanza kutense ndio ziweze kureact na hiyo hali. Waanza kuona mishipa ya mtu yatokea huku, uoga. Na katika hiyo hali ni rahisi kupatwa na msituko wa moyo, uoga. Mbona Gideoni ujiulizi kwa nini aliambiwa wale wako na uoga warudie mama zao? Kwa nini? Kwa sababu hapa ni mambo ya vita. Umeona mwenzako ameuawa, alafu tayari wasituka. Sasa ukisituka, nani ataendelea kupigana na maadui? Si mtashinda. Uoga ni kinyume cha imani. Uoga ni kuona mambo katika hali ambayo ni ya kinyume. Kwa kizungu fear. Fear, ukiandika hiyo neno fear, F E chini yake A R, fear. Hiyo neno ukiipanga hivi, F inasimamia false, E inasimamia evidence, A inasimamia appearing, R inasimamia real. Yaani fear, neno fear ukiandika hizo herufi zikiteremka, it is false evidence appearing real. False evidence appearing real. Yaani jambo unaona inakaa kama ni kweli lakini si kweli. Jambo waiona kama ni kweli. Umeamuka asubuhi vile una pesa, waona sasa vile mimi sina pesa, si ni umasikini wanibishia hodi, sasa mimi taishia masikini. Yaani waona wewe tayari ni masikini, unaanza kuogopa. Watoto wanafukuzwa shule na vile una pesa, unaanza kuhofia ya kwamba hawatasoma, na kwa sababu wewe unakuwa na uoga ya watoto kutosoma, waanza kukubaliana hiyo hali, na inakuwa ni hivyo, hawatasoma kwa sababu umeanza kukubaliana na hiyo hali. Mwambie mtu usiogope. Mwambie mtu usiogope. Mwambie waoga hawataingia mbinguni. Wewe wafikiri ni maneno yangu? Hebu soma Ufunuo.